Nataka uelewe kwamba kuna historia mpya Mungu anaitengeneza kupitia maisha yako, na lazima utoke nayo. Kitu peke ambacho Mungu ninachompendea, hakuwahi badilisha historia ya mtu aliyekufa, lakini historia ya mtu aliye hai ilibadilika kila siku.
Yes.
Kuna vitu vinaweza vikawa vimekufa, kuna mambo yalikuwa yamekufa, kuna watu walishakufa, historia zao zilibaki pale pale zimekufa. Hawana historia zilizoendelea, wana historia za nyuma na zilizokufa. Lakini mimi nataka nikwambie, ama niongee hata na maadui zako, ama niongee na wanaokufedhehesha, wapunguze ukali wa maneno, kwa sababu bado uko hai na bado haujakufa.
Yes. Ndio.
Kwa hiyo kuna historia inaandikwa mpya maisha yako.
Amen.
Ni heri wakengongea kama umekufa. Ni heri wangekusema ikiwa jina lako halipo tena. Ni heri wangekuongea kama upumui. Lakini as long as bado unapumua, habari njema niko nayo kutoka kwenye ikulu ya mbingu kwamba safari inaendelea na maisha yanabadilika.
Yes. Yes. Amen. Amen.
Maisha yanabadilika. Wanaweza wakalichafua jina lako, wanaweza kuchafua maisha yako, wanaweza kuharibu maisha yako, wakalichafua na jina lako, lakini kwa kuwa bado unaishi, jina lako linasafishwa tena, maisha yako yanabadilika tena.
Amen. Amen.
Nataka niongee na watu hata 20 ndani ya hizi dakika 5. Kuchafuka inawezekana, kwa sababu Mungu hajaumba giza peke yake. Mungu anasema na iwe asubuhi na iwe jioni, na pia kuna mchana. Kwa hiyo inaweza jina lako likachafuka usiku, kwa kuwa jua alipo. Unaweza ukachafuliwa usiku kwa sababu hakuna jua, lakini inapofika majira ya mchana, matope waliokumwagia wewe hauhitaji kujifuta nayo.
Yes. Ah.
Usijifute kuangalia nguo yako imechafuka na matope. Wewe unachotakiwa kusimama kwenye jua. Utakaposimama kwenye jua, jua litapiga yale makope na matope yatakauka, yataanguka wenyewe.
Yes. Amen.
Wewe unaonekana umechafuka kwa sababu unapenda kujichafua. Unapokuwa umemwagiwa matope, huwa unapenda kuyafuta. Wewe unajua unajisafisha, kumbe ndo unajichafua. Acha jua liwake, matope yakauke. Acha jua liwake, matope yakauke.
Amen.
Inawezekana kuna watu hawajanielewa. Jua ni mahali Yesu alitokea. Ndio maana Yesu anaweza safisha dhambi zako. Usiwahi unyoshea mtu kidole kama damu yako haina uwezo wa kumtakasa.
Yes.
Biblia inasema ya kwamba na wamamajusi walitoka mashariki wakaifuata nyota ya Yesu, kwa sababu Yesu anachomokea mashariki, jua linachomokeaga mashariki. Kwa hiyo Yesu ni jua. Habari njema niko nayo, nimeleta habari ya Yesu wa kukausha machafuzi yako.
Yes. Amen.
Ninasikia Bwana ananiambia kuna watu 30 ataachia mwanga juu yao, yani wa kusafisha tena maisha yako.
Amen.
Yupo Yesu atakayetakasa maisha yako leo. Nataka nikwambie dalili kadhaa zinazoonesha ya kwamba hatima yako itakuwa imeshikiliwa. Kitu cha kwanza adui anafanya, anachafua jina lako. Nataka uelewe, hautawahi kumwona shetani uso kwa uso. Utamwona shetani ndani ya watu, na hautamwona Mungu uso kwa uso. Utamwona Mungu ndani ya watu. Wapo watu walioumbwa na Mungu, lakini wakapewa misheni na shetani ili kuharibu hatima yako. Kuna majina yanaweza kukuzeesha yakakunyima hatima yako, ukashindwa kuishi furaha, ukashindwa kuishi ujana wako, ukashindwa kuishi amani yako. Nataka Mungu wa mbinguni akubadilishie jina litakalokupa baraka ambayo itakutangaza dunia nzima, itakayokupa baraka Mtu atafahamu wakati Isaka anazaliwa hakuwa mtoto wa uzee, hakuwa mtoto wa Abrahamu, alikuwa ni mtoto wa Ibrahimu, kwa sababu jina la Abrahamu limebeba ndoa zaidi ya moja.
Yes. Amen.
Jina la Abrahamu limebeba umasikini. Jina la Abrahamu limebeba roho za utumwa, lakini jina la Ibrahimu lililomzaa Isaka limebeba mataifa. Maana Ibrahimu alipomzaa Isaka, Isaka akamzaa Yakobo, mataifa 12 yakazaliwa. Natamani mtu hapa jina lake libarikiwe, na linapokombolewa lilete matunda maelfu, lizae mambo makubwa. Ndio maana kuna mahali jina lako haliwezi kukusaidia, lakini jina la baba yako likakuokoa. Ukitumia hilo jina, jina lenye agano linakutambulisha wewe asili yako ni ipi. Sauli hakuangalia ushujaa wa Daudi, maana Daudi anamuua Goliati. Sauli hakushangaa, lakini alichoshangaa ni mtoto wa nani? Alimuuliza, we ni mtoto wa nani? Daudi akasema, mimi mtumishi wako ni mwana wa Yese. Kitu Sauli alitaka kujua, alitaka kujua habari ya jina, hakutaka kuelewa habari ya nguvu. Maana yake nikitaka kujua nguvu zako nitazitambua kwa jina lako. Jina la nani unatumia? Kuna mahali unashindwa kwa sababu ya jina, unashindwa kwa sababu ya jina. Unaomba kazi kwa jina la nani? Unaingia kwenye ndoa kwa jina la nani? Kwa sababu kuna majina yanaweza kukunyima ndoa, kuna majina yanaweza kukunyima kazi. There is a name inaweza ikakunyima passport. Leo nataka nikupatie jina. That's why the Bible say ni heri kuchagua jina jema kuliko mali nyingi. Nataka nikupatie jina litakalokupa kazi, nikupatie jina litakalokupa ndoa, utoke na jina lenye kukupa mamlaka kila mahali.
Amen. Amen.
Jina linaweza kusababisha ukaishi maisha ya fedhea. Jina linaweza kusababisha ukaishi maisha ya kuteseka. Watu wengi ambao majina yao yamekamatwa, kitu cha kwanza wanaishi maisha ya kimasikini. Maisha ya kimasikini. Masikini ni mtu ambaye hajiwezi kwa chochote. Unaishi maisha ya kimasikini, unaishi maisha ya kifukara, kila kitu lazima usaidiwe. Watu wengi ambao majina yao yamekamatwa, ukae kijua hatima zao zimekamatwa, kwa sababu hatima inamsababishia mtu kuishi kwa furaha, na hatima ipo ndani ya jina. Tukifunga jina, tumefunga baraka za hatima. Kwa lazima uishi mateso, lazima uishi umasikini, na hata kama ulikuwa ni tajiri utajikuta ghafla umeshuka. Na kweli kutakuwa na mizimu, lakini hiyo mizimu imepata wapi access ya kukushusha? Utagundua ni kwa sababu ya jina. Leo ninafungua jina lako lililokupeleka kwenye umasikini. Nasema ninafungua jina lako lililokupeleka kwenye umasikini. Ninarudia mara ya pili kusema ni heri kuchagua jina jema kuliko mali nyingi. Unaweza kubatizwa jina likakujengea tabia. Ishi asili ya jina lako. Tenga muda wa kuombea jina lako. Litamkie jina lako maneno ya baraka. Litamkie jina lako maneno ya neema. Tena litolee na sadaka, ili kila mahali litakaposikika jina lako libebe impact ya kueleweka, lilete matokeo yenye nguvu, lilete heshima yenye nguvu. Jina, mtu aliyefungwa jina huwa anaishi maisha ya kimasikini. Mtu aliyekamatwa jina huwa anadharauliwa. Unaweza kudharauliwa na kila mtu, hata uliyemzidi lika, hata uliyemzaa kwa tumbo lako atakudharau, kwa sababu hilo jina Limebeba kudharauliwa, limebeba dhihaka, limebeba matusi, limebeba maneno mabaya. Kwa hiyo yale maneno ni roho, na ile roho inavaa mwili, inaanza kutenda kazi, na utajikuta unaishi hayo hayo maneno. Sema nakataa. Kuna mahali unatakiwa kuwa, kuna mahali unatakiwa kuonekana, kuna mahali unatakiwa kusikika, lakini ni jina limezuia. Kuna watu mnatakiwa msikike kimataifa, kuna watu majina yenu yanatakiwa na biashara kubwa, lakini yamezuiliwa. Mimi sitaki kuelewa ni nani anazuia, lakini habari njema niko nazo, hilo jina lazima likombolewe. Sema fire mara tatu. Jina likikamatwa, unakuwa mtu wa kupoteza, hasa vitu muhimu unavyovipata lazima uvipoteze. Kila wakati umekuwa ni mtu wa kupoteza. Angalia kwenye maisha yako, kila kitu muhimu ulichokuwa unakipanga ama ulichokishika unajikuta kinapotea. Siongei tu kwa habari ya kitu, ninaongea pia kwa habari ya watu. Kuna watu muhimu kwenye maisha yako umewapoteza, ambao leo ungekuwa nao maisha yako yasingebaki jinsi ulivyo. Nilikwambia mwanzo, ili umuone Mungu utamuona Mungu ndani ya watu. Kwa hiyo hata unapokuja kanisani usilete kisapengo cha kusema sijaja kwa ajili ya watu, nimekuja kwa ajili ya Mungu. Elewa, Mungu utamuona ndani ya watu. Kumbe utamuona Mungu ndani ya watu. Heshimu watu, penda watu, ishi na watu. Ndio maana Biblia inasema penda jirani yako kama unavyoipenda nafsi yako. Penda, ishi na watu vizuri, ishi na watu vizuri, usijitenge na watu. Jina lako likifungwa linaondoa watu muhimu. Ndio maana kuna watu hapa umezungukwa na watu ambao hawawezi kukusaidia, lakini wewe ndiye unayewasaidia. Ukikijua jina lako limefungwa. Samueli wa kwanza 25 mstari wa 2 mpaka wa 3. Amen.
Na huko Maoni kulikuwa na mtu mmoja.
Na huko ndio
Maoni kulikuwa na mtu mmoja ambaye alikuwa na mali yake katika Karmeli.
kulikuwa na mtu mmoja Ndio.
Naye yule mtu alikuwa mkuu sana,
Naye yule mtu alikuwa mkuu sana,
mwenye kondoo 3,000 na mbuzi 1,000.
Huyo mtu alikuwa mwenye kondoo 3,000 na mbuzi 1,000.
Naye alikuwa akiwakata manyoya kondoo zake huko Karmeli.
Maana yake huyo mtu alikuwa ni tajiri, lakini pia huyo mtu alikuwa ni mtu mwenye kupenda kutengeneza.
Na jina la mtu huyo aliitwa Nabali.
Na jina la mtu huyo aliitwa Nabali.
Na jina la mkewe aliitwa Abigaili.
Na jina la mke wake aliitwa Abigaili.
Na huyo mwanamke alikuwa mwenye akili njema,
Mwanamke alikuwa na jina zuri lenye akili njema, mzuri wa uso,
mzuri wa uso, bali yule mwanamume alikuwa hana adabu,
bali yule mwanaume hakuwa hana adabu,
tena muovu katika matendo yake,
tena muovu katika matendo yake,
naye alikuwa wa mbari ya kale.
naye alikuwa wa mbali. Soma 25.
Mstari wa 25. Neno la Mungu linasema,
Neno la Mungu linasema,
na kusihi bwana wangu,
na kusihi bwana wangu,
wewe usimwangalie huyu mtu asiyefaa,
wewe usimwangalie huyu mtu asiyefaa, yani Nabali,
yaani Nabali, kwa maana kama lilivyo jina lake
kwa maana kama lilivyo jina lake
ndivyo alivyo yeye.
ndivyo alivyo yeye.
Jina lake ndilo Nabali,
Jina lake ndilo Nabali,
na upumbavu anao,
na upumbavu anao.
Lakini mimi mjakazi wako sikuwaona hao vijana wa bwana wangu aliyowatuma.
Lakini mimi mjakazi wako Amen. Abigaili anasimama mbele ya Daudi, kisha anamwambia Daudi, achana na huyu mtu, achana na akili yake, achana na jinsi unavyomuona, huyo hana akili, ni mpumbavu, Jina lake lilivyo, anaitwa Nabali, na maana ya jina lake ni mpumbavu. Angalia, Nabali alibarikiwa na Mungu, alikuwa na kondoo, alikuwa na mke mzuri tena mwenye akili, anaitwa Abigaili. Alikuwa na kondoo 1,000 na alikuwa na wakata manyoya. Maana yake Nabali alikuwa ni mtu mwenye kupenda kupendezesha vitu vyake, lakini jina likafanya anyang'anywe mke, kwa sababu huyo Abigaili akaja kuolewa na Daudi. Angalia, jina lako linaweza kusababisha ukapoteza vitu muhimu. Huyu Nabali akapoteza mke mrembo, akachukuliwa. Lakini pia Nabali alikuwa anafanya vitu kama mtu asiyekuwa na akili, hata mke wake akamdharau. Jina lako likifungwa, unadharauliwa hata na uliowasaidia. Jina lako likifungwa, hata watu ambao wapo karibu yako watakudharau. Nabali anadharauliwa na mtu anayemtafutia ugali anamdharau. Kuwa makini mwanangu, ukiona mtu anakudharau, kabla ya kureact juu yake, hakikisha jina lako liko salama, kwa sababu jina lako likiwa salama haliwezi likakusogezea watu wa kukudharau, litakuletea watu sawasawa na jina lako. Nataka nilipatie heshima jina lako ili uweze kuheshimika, usiweze kupoteza. Inua mikono juu, sema Bwana Yesu, sema Bwana Yesu, naomba unisaidie, jina langu likombolewe kwa jina la Yesu, jina langu lifunguliwe. Kila yeyote aliyeshikilia jina langu kuanzia leo, achia, achia.